Saturday takuwa fire, moto gunawaka, mama mdogo atalia, ayi ayi ayi, baba wasiuwe wasiuwe sana.
BMG pamoja daima.
Hapa sasa mambo yanazidi kunoga. Maana mmekuwa mmesikia sikia kuna kama ka noise noise kanatoka upande wa huko kanasherehesha hivi. Nikicheki hivi namuona chief, wewe chief Isike, baba mdogo.
Mimi baba mdogo Golola kutoka Uganda.
Karibu.
Nimekuja kuona mama mdogo Mandonga. Mandonga mama mdogo huyo. Nimekuja nikapa.
Babu, mambo vipi?
Bwana iko poa.
Umesikia umeitwaje?
Nitaka nione jabu yake ya peresu peresu.
Unapoona siku zote, yani anapokuwa mama mdogo huwa mama mkubwa akosi. Yanatambua hivyo.
Wapi? Baba mdogo.
Unataka kuona ngumi gani?
Ngumi yake anasema iko na jabu jabu, inapiga kona kona, inapiga kona kona. Leo nitaka nione ngumi ya mama mdogo iko vipi. Lakini ya baba, unajua wa baba usituku wa baba.
Baba.
Tuna simba kio sio mchezo.
Hiyo kusema nini ile ngini?
Hiyo ngii, lakini sijui peresu peresu ya Mandonga sijui leo anafanya vipi. Waliniambia yeye iko vizuri sana.
Kivipi sasa vizuri kwa
Mimi namuona anapendeza siku hizi. Bwana unapendeza bwana we. Vipi we bwana?
Swali hilo.
Ay bwana, mimi nasikia poa kama hata mama mkubwa Golola ameona Mandonga mtukazi anapendeza.
Baba.
Hiyo ni burudani. Alafu kaa akijua kwamba ngumi anakuja kukutana nayo huku sio wakati wa peresu peresu.
Peresu iko.
Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nimetoka na machungu yangu Kenya, nimekuja hapa kuileta ngumi moja inaitwa Ndukube.
Ndukupe kweli.
Hiyo Ndukube, hii Golola itageuka kichuguu.
Sasa ya peresu peresu ngumi inaenda wapi?
Ya.
Amewacha peresu peresu ngumi yake.
Anasema na mpya Nkube.
Mkupe wapi?
Hiyo nakupa wewe.
Yeye yuko na peresu peresu leo weekend ya kazi tutaona nani mwana mama mdogo na baba mdogo ndio nani.
Hapa swala la familia. Baba mdogo, mama mdogo, baba mkubwa, baba mkubwa, pelusu pelusu, hii nyingine inaitwaje?
Peresu.
Hii ni ngumi mpya inaitwa Ndukube.
Hii ndio kubwa, sifa yake ni nini?
Hii Ndukube, hii Golola kama anapigwa right anageuka kichuguu.
Hey.
Akipigwa left anapata fungus mwili mzima.
Hey.
Kwa hiyo mpaka achukue mo vili au mo strong ndio iweze kumtibu Golola.
Huyo mjamaa.
You need to use pesticide for more greening so that the left hook is going to make it, to turn you into a termite house.
Hakuna hiyo peresu peresu yake anaongeanga hivyo hivyo. Nilikuja tayari sana. Minataka msome yeye jabu yake, misome mione jabu miko na pembeni pembeni vipi. Alafu raundi ya tatu upo. Umepata vizigo vizuri sana. We bwana.
Hebu rudia tena, raundi ya ngapi?
Raundi ya tatu sitaki.
Kuna nini hapo?
Raundi ya tatu minataka mione jabu yake ya peresu peresu, kimbie kimbie kimbie. Alafu minataka mcheze kama minacheza dance. Unajua baba minajua kuchamusa watu. Minataka ila nitaka upatie mimi DJ vizuri sana. Raundi moja ya kucheza na mama mdogo kwenye ringi.
Dance. Amesema nataka kucheza sa muziki na wewe.
Raundi ya pili minataka mubembese pole pole. Mnataka kumubembesa. Sitaki kumweka moja hivi. Kubembesa raundi ya kwanza ninataka kuona peresu peresu yake inaenda vipi hiyo right yake.
Ya pili.
Raundi ya pili halafu nione, halafu raundi ya tatu nitakuja kama Simba Golola kutoka Uganda, na mimi ninagopa Golola, sijui mama mdogo iko vipi.
Wapi? Unajua vile nakwambia ni kubembeleza, ile anasema yani anakubembeleza taratibu taratibu, raundi ya kwanza kubembeleza.
Kubembeleza.
Ndio hilo neno.
Ndio mtu wangu mama mdogo, tunapendana.
Raundi anakubembeleza ya pili, raundi ya tatu ndio kama ulivyomsikia.
Hiyo mapenzi ya kupigana.
Ya.
Wewe unamwambiaje? Alafu anasema juzi kwamba ulikule ulikutana na nani, kwa ndio anatumia advantage hapo hapo.
Wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mimi naamini kabisa huyu Mgolole sisi ni nguo ya kuvaa kwetu. Kwa hiyo kaa akijua anataka Tanzania atapigika, ataki atapigika. Huyu mama Golole ameingia kwa Mandonga mtu kazi. Lazima anijue kwa sababu mimi Uganda ni desturi yangu. Nimempiga mtu nikachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, PSC. Mimi natangaza ubingwa wa Uganda. Mimi ni baba yao Uganda. Kwa hiyo mama mkubwa Golole ajue anataka Tanzania atapigwa, ataki atapigwa.
Mama mdogo, mama mdogo, mama mdogo, mama mdogo, zima mdomo yako.
Kwa sababu huyu akinipiga mimi kama nimempiga.
Subiri kwanza, leo press, kesho tutaendelea na taratibu.
Ndio mimi baba minaongea.
Kwa huyu mama mdogo asije.
Mama atulie paka kesho ataongea. Sasa hivi mimi napenda wapenzi yote East Africa.
Ndio.
Asante sana Azamu kuweka hii mchezo. Mnaleta East Africa yote pamoja. Sasa Saturday takuwa fire. Moto gunawaka. Mama mdogo atalia. Ayi, ayi, ayi. Baba, wasiuwe, wasiuwe sana. Okiria, lakini mimi nakujua Kulia yako yuko kazi. Onalia ninayongeza. Yongeza! Yongeza! Yii mwili chuma. Shika kwanza.
Kweli chuma hatari.
Chuma kabisa.
Haibonyei.
Ubobone, mwambie mama, mama ashike kidogo.
Wewe mdogo
Mama, shika.
Unajua unaweza ukasema ni chuma, kumbe hilo nailoni ambalo lilopoteza mwelekeo.
Wapi?
Kwa hiyo haina
Wapi? Leo
Ngoja.
mambamba, haina kuimba taarabu. Mimi sio mwanamuziki, mimi Mandonga mtu kazi, mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Amesema utalia, umesikia amesema utalia.
ameanza muziki siku hivi.
Sijawahi kulia, sijawahi kulia kwenye ngumi.
Ameanza dance siku hivi.
Kwenye ngumi kwanza ukinipiga mimi nakupa pongezi, taifa likujue, na nikupiga wewe toa pongezi. Sio leo una talk talk maneno mengi alafu mwisho wa siku ya fight unashindwa kuongea.
Mke yangu wewe, mama mdogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Mandonga leo unasema huyu anaongea sana kweli Mandonga wewe.
Huyo mwimba taarabu sio kama leo nasema.
Mke wangu wewe, mama mdogo.
Sisemi anaongea sana. Huyo ni mwimba taarabu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Kazi.
Yaani kawaida iko vipi?
Lakini Saturday.
Saa hizi ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee kwa maneno yale tulikuwa tunaongea leo kwenye face off. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mama Golola mimi huwa nisumbui. Kaa kijua na mama mkubwa.
Baba ndio hapa.
Kipigo kinamhusu tu.
Ndio baba.
Haya jamani, kipigo kinakuhusu huku baba mdogo mama mdogo.
Nywa, peleka maji kidogo.
Hey! Hapo sawa. Maana la
Mimi namjua mama yangu, mama
Iko ingine na wewe pata hii.
msinipe pressure taratibu
mdogo. Mama
Pata hii,
tu.
mdogo, tulia.
pata hiyo.
Lakini katika hilo Golola,
Pata hiyo. Pata hiyo.
Kunywa maji kidogo.
toka umefika kwanza Tanzania,
Pata hiyo.
Kunywa maji mama mdogo,
Acha uoga. Acha
tupunguze mzigo,
mimi
uoga.
tupunguze mzigo.
nakupenda sana.
Mama mkubwa anakuwa muoga.
Siku ya Saturday, siku ya
Sawa.
Mama mkubwa kashaanza kuwa muoga.
Saturday utapata utatafuta
Golola,
Pata hiyo ongeza nguvu.
maji, huwezi kupata. Kunywa maji sasa hivi.
tuongelee ulivyofika Tanzania.
Mama mkubwa ushaanza kuwa muoga.
Saturday tafika, wewe na wewe unataka maji, nana hakuna mtu atakupa maji.
Unaanza kuwaka bla bla.
Kunywa maji mama mdogo.
Maji iko Tanzania nyingi sana.
Utanene wapi? Golola kutoka Uganda.
Uganda maji hakuna, Tanzania maji iko mingi.
Leo mitaka mitowe peresu peresu ya Mandonga.
Uganda hakuna maji.
Hiyo ya mambo yake ya peresu peresu leo imekwisha. Azamu, asante sana kuweka hii mchezo.
Sawa.
Sasa ninataka ona huyu mjamaa yeye wewe uko tamu kama Azamu.
Kuna swali nalo kwako. Umefika Tanzania jana au juzi, au sio bwana? Nimekuona na umeingia kama chifu ulivyokuwa umevalia pale.
Anaitwa Igwe.
Igwe, ile ni Igwe na hii na Igwe.
Ndio Igwe. Sema mimi namwambia anaenda kupigana Igwe. Anaenda kupigana Igwe, atajua Igwe iko vipi. Uganda yote mlipiga, kila mtu nilipiga, kila watu. Sasa mimi natafuta, alafu mimi naomba mama mdogo bayongeze mtu mwingine. Mimi nataka mtu mwingine. Ninataka mmalize mama mdogo, nitaka mtengereze mtu mwingine. Yi mama mdogo ya kuchamusha.
Yaani haitoshi.
Atatoshi, hawezi kutosha huyo. Hawezi kutosha huyo mama mdogo.
Sawa, turudi kwenye hilo. Umepokelewa vipi na promoter toka umefika mpaka sasa hivi, na unasemaje maandalizi yote uliyoona kuelekea katika hili pambano?
Hii mapambano kwanza, asante sana Mungu. Mungu yo mzuri sana. Alitoa mimi mbali sana, nilikuja kwa mguu kuja hapa Mwanza kupigana hii mjamaa Mandonga mama mdogo. Sasa ninataka niwaambia kila mtu akuje Saturday aone hii mchezo. Peresu peresu ya Mandogo ninamjifunga hivi, mnampeleka jokoni. Hii Mandogo sijui alikuwanga, niliambia Patrick, mimi namwambia Patrick, Patrick Mandogo hiyo mtu ya jokoni. Huwezi kuletea Mandogo kwa mapigano.
Basi
Anachezanga na wabondia, lakini yeye anaenda kupigana na mjamaa.
tunasubiri tarehe 29.
Hiyo sio kucheza, kupigana. Kupigana. Akili yake alifanya Kenya, sijui akili, sijui ulifanya akili Kenya, sijui ilikuwa hivi.
Uganda yaifanya? Muulize. Muulize Uganda yaifanya?
Wapi ulienda Kenya, ulifanya peresu peresu yako raundi ya sita sita huko, umesema nini? Leo sitake kukufika raundi 6, mimi nakujua ukifika raundi 6 unaanza peresu peresu yako.
Asante sana.
Mandonga.
Mandonga, wewe unaongeleaje swala hili? Tuko leo Mwanza. Naona umefurahi pia kupata mpinzani ambaye kwa kweli sija kuona mtu ambaye anajibishana na wewe kwa kiasi hiki. Hilo mimi nimelikubali, lakini unaongeleaje kiujumla wakati huu tunamalizia hapa?
Mimi nafurahi sana kwa sababu unajua kabisa mimi ni balozi wa More Strong, More Green. Ina maana nikisema hivyo nikiamaanisha kwamba nimepata bondia mzuri anaimba taarabu mbele ya Mandonga. Nataka afunike ile bendera ya Mandonga. Sasa Mandonga mtu kazi, sio mtu wa lapalapa tu, mtu wa taarabu. Yaani Mandonga anaweza kazi. Mandonga ni mtu wa kazi. Kwa sababu Uganda sio huyo tu.
Huyo ni mama mkubwa wa Golola. Amepigika hajapigika, Uganda ripoti ipo. Mimi na mkanda wa PST, ubingwa wa PST nimechukua Uganda, Kenneth Lukyamuzi. Kwa hiyo Waganda kazi yao mimi kuwageuza maganda tu. Mimi nina machungu makali sana.
Wacha mkusaidie na jaso.
Asante sana. Asante.
Mama mdogo.
Sasa usianze kuwa muoga sana kama mganga wa kienyeji. Hii ni ndonga na leo tunaongea na maiki. Unahangaika na vitambaa, unavaa nguo za kina mama.
Nitaka kusaidia.
Mimi Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi.
Mimi ndio Igwe.
Sina maneno mengi.
Unaenda kupigana
Asanteni,
Kama wewe Igwe
Igwe. Kila
asanteni.
utaijua.
siku napigananga na wabondia hii kucheza kucheza.
Asanteni sana. Jamani, hili pambano litakuwa tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka 2023.
Leo naenda kupambana na mpiganaje.
Maana hata mimi muongeaji sana leo nimejikuta nimetulia tuli. Asanteni sana. Tunaenda katika bout nyingine inayofuata.
Wasiwasi.
Naam.
Mupe maji kwanza.
Wewe mganga umejuaje jina langu?
Ninakujua wasiwasi kutoka saa tangu sana. Wasiwasi, ninaenda kutoa wasiwasi kwa hiyo mjamaa. Good.
Asante sana Golola.
Unaenda wapi?
Huyu kujiandaa.
Mamdogo. Mamdogo vipi wewe? Mamdogo njoo hapa. Mama mdogo anakimbia.
Basi twende huku, twende huku, twende huku, tupite hivi. Bwana, shughuli ndio hiyo. Kama kuongea watu wanajua, lakini tusubiri siku ya tarehe 29 tuone huu ndugu wao uko vipi. Yote haya yatakuwa yanatokea hapa, sio pengine bali Malaika Hotel, ambapo itakuwa ni usiku wa dozi kubwa. About moja hapo hapo itakuwa ni undercard ambayo ni hiyo kati ya Mandonga pamoja na Golola. Lakini tunaendelea mbele hivi sasa ambapo tutakuwa tuna bout nyingine nzuri tu ambapo mwanetu mwenyewe Twaha Kiduku atakuwepo anapigana na mwenzake huyu anaitwa Asmale Welem kutoka kule nchini South Africa kama sijakosea.
BMG